Nicolaus, tupitishe katika takwimu za Balla Conte Bigi, hebu tupitishe kwa takwimu hizo za Balla Conte watu waweze kumfahamu, manake inaelezwa ana mikadi ya njano kama yote, alafu pia hebu malizia mwenyewe au tuanzie hapo kwa Balla Conte.
Huu usajili mpya ambao uko na historia yake imesambaa sana.
Ndio.
Umeingia, amesajiliwa na Yanga, alikuwa anacheza ligi ya Tunisia huko Sfaxien. Sasa kwenye ligi tu ana kadi za njano 11. CAF kadi mbili na kombe la mfalme linaitwa ACC. Na Arab something Cup ana kadi mbili za njano. Lakini alijiunga na Sfaxien mwaka 2022, ana misimu mitatu sasa hivi. Akicheza Sfaxien pale. Alafu kingine cha kuzingatia mpaka sasa hivi, toka amejiunga mpaka sasa hivi ana assist 10. Nadhani kulingana na eneo la kiungo anaochezea la kiungo wa chini.
Mechi 70 au mechi ngapi?
Mechi 70 plus.
Mechi 70 plus assist 10. Sio kiungo wa kawaida huyo.
Sasa kwa eneo analocheza, lakini si sababu, kwa sababu eneo la kiungo bwana, tunategemea viungo wa kusaidia kutoa assist. Assist 10 ni ndogo sana kwa misimu mitatu. Labda tuseme anafanya kazi yake vizuri, ndio maana ana kadi nyingi za njano, kwa sababu amecheza dakika takriban 5,000, 5,200 hivi dakika pale Sfaxien. Na katika timu ya taifa ana caps mbili tu kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hizi ndo takwimu za kufahamu zaidi. Kwa hiyo inaonekana kwa takwimu hizi tu ukiangalia, manake kwenye eneo la discipline kidogo si mzuri sana. Kadi 11 msimu huu wa 2024-25, kuwa na kadi 11 ndani ya ligi ni inaonekana ni mtu wa physical sana na eneo lake analocheza.
Kwa hiyo uchezaji wake ni kama Tadeo Lwanga wa Simba.
Kipindi kile cha Tadeo, tulikuwa tunamzungumzia Tadeo anacheza sana viatu.
Au Kagoma huyo sasa. Kagoma alikosti Simba Finali.
Kidogo kidogo Kagoma anajua kwenye finali. Ya, sasa unajua na kidogo Aucho naye alikuwa na kitu hicho, lakini ilikuwa rahisi sana kukiziba. Akicheza tough anacheza, kwa sababu tofauti ni kwamba Aucho ni holding, ni defensive lakini ana hold sana, ana hold team inakuwa rahisi kuanzisha tempo ya ushambuliaji. Lakini sasa kwa huyu Balla Conte kadi 11 msimu inaonekana Anacheza, ni mtu wa kufika, yuko very physical.
Anacheza rough sana.
Sasa itategemea, inawezekana kwa ligi yetu kuna baadhi ya vitu akavikimbia, lakini klabu bingwa huko ambapo tunaenda kushiriki, Yanga anaenda kushiriki huko, ambapo pia alishiriki kwa eneo la shirikisho akiwa na Sfaxien, ana kadi mbili za njano. Kwa hiyo cha kuhakikisha ni kwamba atakuwa ni physical sana, atakuwa anafika, anaingia uvunguni sana, lakini kama marefari wetu watakuwa ni wepesi wa kutoa kadi za njano, watahusika kwenye kupewa kadi za njano nyingi sana, lakini wasimtegemee sana katika kutoa end product, yani zile assist, sio mtu wa kumtegemea sana.
Sasa Huyu na Aucho nani mkali?
Kwa stand Aucho ni ndo kwanza miaka 21. Unajua Aucho ameshacheza kwenye level za juu kabisa. Ile Uganda ambao tulikuwa tunaizungumzia, Aucho alikuwa anakaa chini, anakaa ilienda toe to toe na Egypt katika hatua ya mtoano 16 bora. Ilikuwa na mtu Farukumia alikuwa juu, chini yake alikuwepo Aucho. Ile ni Uganda hatari sana. Sasa ukimgia kwa mlinganisha na Balla Conte, ana kitu cha kuprove. Ndio ni usajili ambao watu unajua unakuwa mkubwa kwa sababu hata mtani alikuwa anamhitaji, Msimbazi alikuwa anamhitaji, Yanga alikuwa anamhitaji, na alionekana, alionyesha kitu katika mechi hizi mbili alizocheza na Msimbazi. Kwa ndio maana umeona watu wengi wanamzungumzia, na nachomuonea huruma, jina lake lilivyoimbwa kwa ukubwa, akija afikie yale malengo.
Anaweza akawa na pressure.
Anaweza kaja na pressure hapa, kwa sababu ligi yetu unaifahamu. Mechi mbili tatu ukivurunda kila mtu anaanza kukumbuka kwa nini mlimwachia Aucho? Mngempa tu ile hela. Ndio stories zikawa ndo hizo. Kwa nini mlimwachia akaondoka? Lakini pressure kwa sababu amecheza kwa level kubwa. Amecheza at least Tunisia, tunaangalia intensity ya ligi ilivyo. Kwa nadhani wanatakiwa muandae kisaikolojia. Ligi yetu sio nyepesi kivile, ni mazingira mapya, lakini kwa hizi namba kidogo Na wasiwasi naye, labda mpaka nimuone kwenye mechi mbili tatu au at least hata mechi
Kwa hiyo kwa ufupi anakuvuruga, yani kwa namba anakuvuruga kama unamkataa
kwa namba, kwa mpira wetu kwa namba bado mimi sijaridhishwa naye.
yupo kawaida,
Ndio ni kiungo mzuri, ila kwa hizi namba na kwa eneo analocheza nitahitaji kumuona sasa akicheza kwenye ligi yetu nini atafanya, akicheza na Young Africans kwenye system yao, kwenye project yao ataisaidia vipi? Kwa sababu tukumbuke huu usajili unakuja na kocha mpya.
Okay.
Umeshaona eh? Na
Maana wamemtambulisha kwa bado kocha sasa.
Bado kocha hajatambulishwa eh? Na tunaamini kuna sajili zile ambazo ni za kocha ndo kichaka ambao hata Fadlu Davids alijifichia msimu huu. Sasa kocha naye je, atafit kwenye mfumo wa kocha au ndo zile sajili za viongozi tutazungumzia hapa, lakini kwa idadi, kwa namba alizokuwa nazo si mbaya kupata game 70 kwenye ligi kama ya Tunisia si jambo dogo, lakini pia assist alizokuwa nazo kwa misimu mitatu, maanake tukisema tuzivunje kwa nusu kila msimu ana assist tatu tatu.
Msimu mzima ana assist tatu.
Yani tukisema tuzivunje kwa sababu ana assist 10 tu jumla.
Atadumu kweli sasa huyu Yanga, kwa sababu aliyetoka pale manake ama anayetoka Aucho amefanya makubwa hapa Tanzania.
Yani unajua alichokuwa anafanya Aucho alikuwa anakaa na watu wale mbele, Duke Abuya, Mudathir ama Aziz Ki walikuwa wanaweza kumsaidia kufanya kazi zile za kukimbia. Sasa kama msimu huu Duke Abuya na Mudathir walikuwa wanafanya kumsaidia zile kazi za kukimbia, lakini kuanzisha mashambulizi, tempo ya mchezo, kulikuwa kuna usalama wa kurudisha mpira kwa Aucho kwa sababu anajua ana ball control, anajua jinsi ya kuanzisha mashambulizi, anajua jinsi ya kupiga pasi. Aucho alikuwa hana miss pass. Ndo alikuwa anaitwa tank kwa sababu hata kutoa mpira kwake ilikuwa ni shida.
Naam.
Sasa anakuja kijana ambaye kwanza hajazungumzia umri wake miaka 21.
Ndio.
Yuko kwenye phase ya kukua. Kwa hiyo tutegemee makosa mengi hapa. Unajua kwa na kadi za njano nyingi maana kuna makosa mengi anafanya, anachelewa kufika kwenye matukio, ndio unashangaa unapata kadi za njano. Discipline kidogo tutagusia. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo kuviangalia kwa mchezaji huu. Wasije wakamhukumu wakasahau hivi vitu vyote hivi. Unajua sasa hivi ni muda wa kufurahia. Unajua sajili ni kitu cha kufurahia kwa timu zetu hizi, tunapata nafasi ya kujipanga kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa kama wasipokuwa na subira nayo, wakajua kwanza ni kijana mdogo miaka 21. Mliona kilichomkuta Jean Charles Ahoua, ni kijana mdogo lakini sehemu ya kufanya vitu ambavyo mchezaji matured anaweza kafanya, yeye alikuwa hafanyi. Na yeye mwisho wa siku inabidi mpaka rais atoke amtetee, Mo ilibidi atoke amtetee kwamba ni mpira. Kwa hiyo wao na uvumilivu huo wa kuona siku moja huyu ambaye nadhani kwenye picha yake ya ufunguzi amepiga na engineer, kuna siku itamlazimu engineer naye atoke amtetee kwamba bwana ni kijana mdogo, makosa ya kimpira yapo, wamvumilie. Kwa hiyo lazima wanasema useme ukafanya nini ukamaa. Waswahili kuna namna Waswahili wanasema. Kwa hiyo watengeze nafasi ya kumstai kijana wao.
Okay. Kwa hiyo kwa ufupi tukiwa tunahitimisha hapo kwa huyu kama Conte manake ni kiungo wa kawaida. Kwa mtazamo wako katika namba.
Kwa namba. Kwa namba
Kwa hiyo Yanga wasiwasumbue Simba katika hilo. Huyu ni kiungo wa kawaida tu.
Kuna sababu pia wanahitaji mtu wa ziada pale. Unajua kuna kiungo pia wanasema walishamsajili na alikuwepo Zanzibar ule.
Yanga.
Alikuwepo Zanzibar. Kwa sababu unajua usikute unamtoa Aucho afu unahitaji viungo wawili tena waje kuziba nafasi ya Aucho. Kwa hiyo chukua hiyo kwa namba alizokuwa nazo.
Wa kawaida.
Mimi bado sijaridhishwa naye. Tusubirie.
Yanga watamkumbuka Aucho?
Lazima mkumbuke. Lazima mkumbuke.
Kwa lipi Aucho alilolifanya?
Nakwambia hivyo kwa sababu moja. Aucho ni class ya kina Mayele. Unajua ile? Alikuwa kwenye class ya kina Mayele. Mpaka leo tunavyozungumza wanamkumbuka Mayele. Hata Mayele huko alipo akifunga wanasema ni kijana wetu. Lakini mpaka sasa hivi ilibidi alipita kina Kokoni hapa, wakapita masteka wengi sana. Kina Jean Baleke walipita, wameshindwa kuvaa viatu vya Mayele. Amekuja kidogo Dube amejitahidi lakini bado hajafikia kule alipokuwa anafikia. Anafanya wapi?
Dube alikaa mechi 10, kumbuke, hajafunga. Sio kawaida Mayele kufanya hivyo. Kwa hiyo kumkumbuka Aucho lazima atamkumbuka namna moja nyingine, kwa sababu ni wanabadilisha system, wanabadilisha uchezaji wa system nzima ya kiungo. Kwa hiyo lazima kwa namna moja, kuna baadhi ya mechi watamkumbuka Aucho, na tuliona wakati Aucho anapata hizi injury msimu huu, wengi walikuwa wanaomba at least Duke Abuya awe kwenye form ile, na tuliona namna gani walikuwa na struggle, lakini all in all kumkumbuka Aucho ni sehemu ya mpira, ni kawaida na lazima.
Halo, habari?
Hello, Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.